Wazee wangu mmenielewa? Nisema nimsemee rais wangu. Watu wasio wakapita huku wakasema huyu mama, huyu mama, huyu mama. Mama amekuwa mtu mwema. Na mimi nataka niwaambieni, utu, uungwana na usikivu wa Rais Samia ndio msingi wa amani, mshikamano, utulivu na maendeleo ya nchi yetu. Kwa niaba ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya wagombea udiwani kutoka Chama cha Mapinduzi, kupitia mkutano huu tunatangaza kufunga rasmi kampeni ya uchaguzi wa 2025. Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe na afya njema, tarehe 29 tukatiki, na baada ya pale tuwe na maisha bora zaidi baada ya uchaguzi.
Hata kama ingekuwa kiapo hiki cha kumwapisha tungemwapisha hata leo hii. Na tunashukuru kusimama tena yeye ili amalizia hapa, tuzidi kuchangamka juu ya Mpenda. Mengi ameyafanya juu ya Mpenda. Sasa hivi sura ya Mpenda sio kama tulivyokaa mwanzo. Mpenda kumependeza bwana. Kuzuri. Tumeletewa majengo ambayo hata Ulaya huko yapo.
Mtama tumekupenda, tunakutaka na tunakushukuru. Mwakani mwaka na 30 ingia tena. Tazama nako kuita napi mwanangu, acha mambo yote ya ujana. Sasa chukua ya utu uzima, tulindie Mtama yetu na madiwani wako, tumewapendeni. Na kama alivyosema baba wa kwanza, alisema kama ingekuwa inawezekana, sisi ilikuwa kuambia tu bwana we, mbunge bwana umepita, lakini badi wamesema lazima je tukatie tiki, ndio tunakwenda.
Sisi kama sisi, ukituita yako mambo, kama utakwenda vibaya, yako mambo tutakuelekeza bila kuogopa, kwa sababu tunachotaka mambo yaende.
Kupitia hii nasaha uliyozungumza kupitia vijana wetu, ni kweli lazima tukawabadilisha. Tuwaulize, unakwenda kufanya fujo, maji uyaoni, umeme uoni, zahanati uioni, vituo vya afya uvioni, lami uioni, hii ya kwako wewe? Mwambie kama una majibu toka kwenye sahani. Puuzi wewe, nataka unipe majibu.
Wakati huo nakaa Mchinga, nikifika pale nani Nyengedi pale nilikuwa nakaa siku 4 sijapata usafiri wa kwenda Rondo. Naamua kujitika mzigo wangu natembea kwa mguu. Lakini leo ninashukuru barabara ile mzuri pale. Mimi.